Huwa ni kawaida sana kuona wasanii wa pop, rock ama R&B kwa nchini Marekani na hata Uingereza kwa kazi ambazo wanazitoa kuhit billion views on YouTube, ukiachana na streaming service zingine ambazo kazi zao zinakuwa zimefanya vizuri sana. Imezoeleka na hipo hivyo, lakini kwa upande wa hip hop kidogo huwa ni kipengele, kwani tumeona kuna baadhi ya kazi za hip hop kwa state zimekuwa zikifanya vizuri sana na kuchukua muda mrefu pia kuhit billion views on YouTube. Tumeona kazi za wasanii wa hip hop ambazo zilitoka way back but kwa mwaka huu 2021 ndo zimefikisha views bilioni 1 upande wa YouTube. In Da Club single ya 50 Cent mwaka huu 2021 mapema kabisa mwezi January ilifikisha views bilioni 1 na hii single ilitoka zamani sana. Tuliona pia ngoma Dilemma ya Nelly imefikisha views bilioni 1 mwaka huu na video yake ilitoka mwaka 2009, but audio ilitoka mwaka 2003. So unaweza kuona kabisa kuna gap kubwa kati ya muziki wa hip hop na genre zingine. Hili pia upande wa rappers, hasa female rappers, kuna kipengele pia. Kuna wasanii wachache ambao kupitia game la muziki wa hip hop wameweza kuweka historia kwenye muziki wao kwa kufikisha views bilioni 1 kwenye kazi zao za kimuziki. Nicki Minaj aliingia kwenye historia hii baada ya single yake ambayo alitoa Agasti mwaka 2014 Anaconda kufikisha views bilioni 1 mwezi April mwaka huu. Hii ilikuwa ni story positive sana kwa Nicki Minaj kwa kuwa na single ambayo ina watazamaji wengi zaidi kwenye career yake ya kimuziki. Unafahamu ana hits kibao tu ambazo zimefanya vizuri globally, but hazijaweza kuifikia rekodi ya single ya Anaconda ambayo imekaa kwa miaka 7 mpaka kufikisha views bilioni 1. Ukiachana hii kazi ambayo ni solo, kuna kazi nyingine ambazo alishirikishwa na kuweza kuweka historia ya kuhit billion views on YouTube. Kuna single ya Tusa ya Karol G ina views zaidi ya bilioni 1, lakini pia kuna single ya Ariana Grande ambayo Nicki Minaj alishirikishwa inaitwa Bang Bang, na hii ni single ambayo ina views bilioni 1 point something. Ukiachana na Nicki Minaj, upande pia rapper Cardi B zimetoka story positive kwake, na hii ni baada ya single yake ya Bodack Yellow ambayo ilitoka mwaka 2017 kupitia YouTube imeweza kufikisha views bilioni 1 siku ya jana Jumatatu ya Agosti 2. Hii inakuwa ni historia nyingine kwa female rapper Cardi B kupitia hii single ya Bodack Yellow ambayo ilitoka mwaka 2017 na pia imeweza kuweka historia kwamba ndo kazi ya female rapper pekee kutokea nchini Marekani ambayo imeweza kufikisha views bilioni 1 ndani ya muda mchache kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka huu 2021. Ni miaka 4 tu. Ngoma ya Anaconda ya Nicki Minaj imechukua miaka 7 kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka huu 2021. Lakini pia ukitizama In Da Club ni single ambayo ilitoka way back. Single ya Nelly Dilemma ilitoka way back na imechukua muda mrefu sana kuweza kuhit billion views on YouTube. Kwa Cardi B, Bodack Yellow inakuwa ni kazi yake ya pili kuhit billion views on YouTube, kwa ni kazi ya kwanza ambayo ilikuwa tayari imeshafikisha watazamaji kama hawa ni single I Like It ambayo to date ina views bilioni 1.3. So Bodack Yellow inatengeneza historia kwenye career ya kimuziki upande wa rappers wa kike kwa nchini Marekani kufikisha views bilioni 1 ndani ya muda mchache sana, ndani ya miaka 4 tu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man, Jacob Medekzedek.